Wananchi wametakiwa kuyafahamu maeneo ya kihistoria kiundani na kushirikiana na serikali katika kuyaimarisha maeneo hayo ili kuwa kivutio kikubwa kwa utalii wa ndani na kwa wageni kwa lengo la kuongezea serikali mapato. Wito huo umetolewa na afisa elimu idara ya makumbusho na mambo ya kale, Mwalimu Ramadhani Ali Machano, wakati wa ziara fupi ya kutembelea maeneo ya kihistoria, akiyataja maeneo hayo kuwa ni Maruhubi, Mtoni, Bububu, Kidichi, Dunga pamoja na Bungi kwa kuwashirikisha madiwani wa Baraza la Manispaa Magharibi A. Mwalimu Ramadhani amefahamisha kuwa idara ya makumbusho na mambo ya kale imeandaa programu maalum ya utalii kwa wote na kuwashirikisha madiwani wa Manispaa Magharibi A kwa lengo la kuelewa matatizo yaliyopo katika maeneo hayo ya kihistoria ili kuyarejeshea haiba yake na kuwa kivutio cha wageni wanaotembelea nchini na kuwa historia ya vizazi vya baadaye.
Leo hii tuko katika ziara ya utalii kwa wote. Hii ni ziara maalum ambayo inaandaliwa na Idara ya Makumbusho ya Mambo ya Kale kwa ajili ya kuwapatia wananchi wa makundi mbalimbali uelewa wa kuweza kufahamu hasa utajiri mkubwa ambao tunao wa vivutio vya utalii ambavyo ni sehemu za kihistoria, na lengo kubwa ni kuhamasisha wananchi kuweza kutembelea maeneo haya, lakini vile vile kuyajua, lakini na wao wananchi kwa njia moja au nyingine waweze kushirikiana na serikali yao katika kuimarisha sekta ya utalii ambayo sasa hivi ndio sekta mama ya uchumi. Na kwa siku ya leo utalii kwa wote katika programu hii ya Idara ya Makumbusho ya Mambo ya Kale imeamua kushirikiana na waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Magharibi A kwa ajili ya kwenda katika baadhi ya maeneo ya kihistoria ili wao waweze kuona vivutio ambavyo vingine vimo ndani ya maeneo yao, lakini hata vile vingine ambavyo vimo ndani ya nje ya maeneo yao, ili na wao waweze katika mipango yao ya maendeleo waweze kusaidiana na serikali kuweza kupanga mipango mizuri ya kuweza kuviendeleza haya maeneo vivutio na haya maeneo ya kihistoria, lakini pia na wao wawe mstari wa mbele katika kuyatangaza.
Naye diwani wa viti maalum ambaye ni naibu meya wa Baraza la Manispaa Magharibi A, Khadija Omar Ngarama, amesema kuwa amefaidika na elimu aliyoipata katika ziara hiyo na kuiomba serikali kuyafanyia matengenezo maeneo hayo ambayo yamekuwa ni sehemu ya chanzo cha kukuza uchumi wa nchi.
Kwa namna pekee kwanza ni kushukuru kwa sababu leo madiwani tunaondoka hapa tukiwa tuna kitu. Tunaondoka sasa na kujifunza na kuamini kwamba vile vya kwetu na kuvithamini kwa sababu vya kale ni dhahabu. Na kwa kuwa vya kale ni dhahabu vinatakiwa kutunzwa na kuheshimiwa kama ambavyo vingine vinafanyiwa. Imani yangu kwamba sote tukiondoka hapa leo tuna kitu ambacho tutakifunza katika jamii yetu, kwa sababu sisi madiwani tunaadili zaidi na jamii. Lakini pia kwa namna pekee nataka niendelee kuwaomba elimu hii isitoshe tu kwetu, iendelee kusambaa sehemu mbalimbali ikiwemo hata katika maskuli, ili watoto wetu wale wapate kujifunza zaidi masuala ya historia, kwa sababu unapomfundisha mtoto yeye mara nyingi kichwa chake kinakamata mara moja, na atakapoondoka, ina maana atakapokuwa katika harakati zake za michezo atakuwa anaizungumzia historia wakati wote. Lakini pia nataka niombe serikali, kuna baadhi ya sehemu zile ambazo tulizopita ikiwemo Maruhubi na hata pale Mtoni, ambapo tuliona Maruhubi paliathirika na athari ile ya moto. Kwa kuwa vya kale ni dhahabu vinatakiwa kutunzwa, basi niombe kutoka kwenu na nyinyi ikiwa ni wawakilishi wa serikali, basi muende mkalisemee kwamba kufanyiwa utaratibu ambapo kukarabatiwa pale, sasa watalii wawe wanafika kama walivyokuwa wakifika awali pale Maruhubi, ili kwa ajili ya kuongezea pato katika serikali yetu. Lakini pia kwa namna pekee sisi Magharibi A tunajivunia kuona kwamba kuna baadhi ya utalii sehemu nyingi zimo ndani ya manispaa yetu ya Magharibi A, na tunawaahidi kwamba tutavifanyia kazi na kuvitunza, kuona kwamba ile rasilimali yetu inabaki kuendelea kuwa salama, lakini pia kuendelea kuwanufaisha wanajamii kiujumla. Ila pia nataka nitoe wito kwa wanajamii, historia yetu na sisi ndio ambao wana historia.
Kwa hiyo kila mwanajamii ana haki ya kwenda sehemu za historia kujifundisha na kuona mambo mbalimbali ambayo yanatokana na historia yetu hii. Wasizani kwamba mgeni tu ndo ana haki ya kuja na kuona historia yetu. Hata sisi tuna haki. Mtu yoyote anaruhusiwa kufika katika eneo la historia, kuona historia na kujifunza mambo mbalimbali. Kadri tutakavyojua historia yetu, basi tutapata pia kuwafundisha watoto wetu na wajukuu zetu, ili hata ikifika siku basi unajua mtoto wako unamwambia nini na unamfundisha kitu gani.
Tushirikiane kwa pamoja kama leo mlivyopita katika manispaa yetu, mpite katika sekta nyingine, muombe wafadhili, wadau, wananchi ili kuimarisha, kwa sababu sisi tumeona, lakini kuna watoto wetu, kuna wajukuu wetu wanataka kuja kuona kwa baadaye. Tukiacha katika hali ile ile, sifikirii kama wajukuu wetu watakuja kuona, kuja kukuta majengo na tayari watu washavamia. Kwa hiyo tujitahidini katika manake tujitahidini kutafuta wafadhili kuyaimarisha na kuyaboresha yale majengo ili kuwe ni hifadhi kweli ya au ni urithi kweli wa dunia.
Nikiripoti kutoka maeneo ya historia, Maua Abdallah.